Yesu asifiwe. Naitwa Mama Mtume Eliakunda Mwingira. Nimekuja tena leo katika kipindi cha Moyo wa Mwanamke nikikuletea sifa za mke wa mtumishi. Wiki iliyopita tuliongea kuhusu habari ya mwanamke muombaji. Leo nataka nikuletea habari ya mada ya mwanamke mcha Mungu. Hebu tuangalie nini maana ya kumcha Mungu. Maana ya kumcha Mungu ni kumpenda Mungu, ni kumuhofu Mungu, kumwabudu Mungu, kumtegemea yeye, kumuheshimu, kumtumikia kwa moyo, kwa akili na kwa mali zako zote. Hiyo ndio maana ya kumcha Mungu. Mcha Mungu ni yupi basi? Ni mtu ambaye ameamua moyoni mwake, nafsini mwake, kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kwamba katika maisha yako yote mtu unayempa nafasi ya kwanza ni yeye, kwa sababu unajua ndiye aliyekuumba. Unajua kwamba ndiye ambaye amekufanya uko hivyo ulivyo. Nguvu ulizonazo ni za kwa ajili yake. Ufahamu ulionao ni kwa sababu yake. Kwa hiyo unasema basi katika mambo yote Mungu nitampa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo iwe ni mali zako, iwe ni nguvu za mwili, iwe ni moyo wako, unasema nakupa vyote. Huyo ndiye mtu ambaye anamcha Mungu. Kwa hiyo umzuilie Mungu chochote, kwa maana unajua yeye ndiye aliyekuumba. Kama tunavyoangalia katika Zaburi ya 112 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3, neno la Mungu linasema, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Hivyo tunaona mtu ambaye anamcha Mungu sio tu kwamba anakuwa amebarikiwa, lakini hata uzao wake unakuwa umebarikiwa. Uzao wake wanakuwa sio nyoronyoro, wanakuwa sio waoga, wanakuwa ni watu ambao ni hodari. Tena sio tu nyumbani kwako, lakini duniani popote wanapokuwepo wanakuwa hodari. Na mtu yote unajua naye kuwa hodari ni mtu ambaye anachokitaka anakipata. Mtu hodari maana yake ni mtu jasiri, hazuiwi na kitu chochote. Kwa hiyo kizazi chako kinakuwa kimebarikiwa. Kizazi chako kinakuwa kina adili, maana yake kina maadili. Ni kizazi ambacho kinampenda Mungu, kinaheshimika. Lakini sio hivyo tu, anasema nyumbani mwako mnakuwa na utajiri na mali. Wow! Ukimcha Mungu, utajiri ni wa kwako, mali ni za kwako. Hutakuwa maskini wewe. Lakini pia sio hivyo, anasema na haki yake inakaa milele. Unakuwa sio mtu ambaye ni dhulumati. Unakuwa ni mtu ambaye unapenda haki, unafanya vitu kwa haki, unafanya vitu kwa kumhofu Mungu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba huyu ndiye mtu ambaye anamcha Mungu, sifa yake ni ya namna hiyo. Tuangalie sifa ya mwanamke mcha Mungu. Cha kwanza kabisa, mwanamke anayemcha Mungu ni jasiri. Kwa nini anakuwa jasiri? Kwa sababu ana uhakika na kile anachokiamini. Sio mtu muoga, anajiamini. Mfano, mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Lydia. Huyu mwanamke aliwapokea watumishi wa Mungu Paulo na Sila, na alipowapokea aliamua kubatizwa yeye na familia yake. Na baada ya kubatizwa alifika hatua akaamua, akaona kile kitu alichokipokea kwa watumishi wa Mungu Paulo na Sila alikifurahia, akawapenda wale watumishi wa Mungu. Na baadaye aliamua kuwakaribisha nyumbani kwake. Aliwashurutisha, sio kwamba aliwabembeleza, aliwashurutisha. Kwa nini aliwashurutisha? Ni kwa sababu alikuwa na ujasiri, alikuwa ni mcha Mungu, akajiamini. Nataka kueleza hapa ni kwamba ule ujasiri ambao hakuogopa yale mafuta, akasema hawa watumishi wa Mungu nimepokea kitu kutoka kwao na mimi lazima wafike nyumbani kwangu waweze kula chakula. Nitasoma neno la Mungu kutoka Matendo ya Mitume 16:14 mpaka 15. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Tunaona neno kushurutisha kwamba hakuwabembeleza, aliwaamrisha.
Kwamba waende nyumbani mwake wakaweze kula chakula kwa sababu alifurahi ile huduma aliyoipokea. Kwa hiyo tunaona vile ambavyo huyu mwanamke kwa ujasiri wake aliweza kupokea watumishi wa Mungu, akawakaribisha nyumbani kwake wakaenda kula chakula. Ni kwa sababu alikuwa, tunaona kwamba huyu mwanamke ni mcha Mungu. Kwa hiyo akaona ile kupokea watumishi wa Mungu isiishie tu kule barabarani. Lakini tukimwangalia huyu mama ni mama ambaye pia hata baada ya Paulo na Sila kufungwa gerezani, walipotoka kule gerezani bado walikuja pale, kwa sababu watumishi wa Mungu hawa walikuwa hawajampata mtu yeyote bado. Kwa hiyo walipofurahia ile huduma yake, na wao walifika mahali wakawa wameona kama ni familia, kwa sababu aliwakaribisha nyumbani kwao. Kwa hata alipotoka gerezani mara ya kwanza alirudi, kwa sababu alifungwa Paulo baada ya kuhubiri Injili, hawakufurahia ile Injili. Kwa hiyo watu wa pale wakachukizwa, wakasema huyu mtu anatuletea habari nyingine. Lakini baadaye walikuja kurudi na kumfurahia huyu Lydia ambaye alikuwa amewapokea. Kwa hiyo Paulo na Sila wakawa wamepata familia ya kufikia kwa sababu ya ile huduma waliotoa, lakini kwa sababu huyu mama alionyesha ujasiri wa kupokea watumishi wa Mungu na kuwashutua akaenda kula chakula nyumbani kwake. Lakini pia tunaona kwamba mwanamke mcha Mungu ni mkarimu, anapenda wageni na sio mchoyo, na anakuwa ni mkarimu si tu kwa watoto wake wa kulea, bali hata watoto wengine wa kiroho wanahitaji, hahitaji kubagua. Kwa hiyo tunaona ukarimu kwa mwanamke ambaye ni mcha Mungu ni wa muhimu sana, kwa sababu katika kukaribisha, kama hivyo tumeona kwamba amewakarimu wageni ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu, na mwisho wa siku akapata baraka na kuponywa yeye pekee yake, aliponywa pamoja na nyumba yake. Kwa hiyo tunaona ukarimu kwa mwanamke mcha Mungu ni wa muhimu katika maisha yetu. Uchoyo haufai, ni sifa mojawapo ya mwanamke mcha Mungu. Lazima hawabariki wengine, lazima hawakirimu wengine, hata ambao ni wapita njia. Asiwe mtu tu wa kuangalia familia yake peke yake, lakini hebu angalia hata majirani zako, hebu angalia hata wale ambao ni wahitaji. Usibague, wakarimu wengine. Hii ni sifa nzuri ya mtu ambaye anamcha Mungu. Lakini pia tukiangalia namba 3, anasema ni mlezi. Mwanamke mcha Mungu analea, ana sifa ya ulezi, anawapenda watu. Kwa maana wewe mama ambaye ni mtumishi wa Mungu, una watoto wengi wa kiroho ambao Mungu amekupa, amekuamini. Kwa hiyo amekupa dhamana ya kuwalea hawa watoto na kuwakirimu sawa sawa na wale wako wa kuzaa. Kwa hiyo unawalea kwa lengo la kuwaelekeza namna ya kuishi na kumpendeza Mungu katika maisha yao ya kila siku. Unawafundisha waishije, watembeeje, ili waweze kumfurahisha Mungu, waweze kuwa baraka katika familia, waweze kuwa baraka katika jamii. Ni kazi ya mama huyu ambaye ni mcha Mungu, lazima awe na tabia ya ulezi ndani yake. Na kulea kuna mambo mengi. Unapolea yako mengine ambayo unaweza kukutana nayo, kuna changamoto nyingi katika kulea, lakini cha msingi ni kwamba wewe uangalie zile changamoto. Unachokiangalia ni kile ambacho unakitamani, ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako, ukifanya kwa hao wanaowalea ili wafike mahali pa kumtukuza Mungu. Unapolea, yamkini mwingine anaweza kawa mkaidi, unapolea mwingine anaweza kawa na kiburi, lakini haya kwako yasiwe sababu, yasikusumbue. Cha msingi, timiza wajibu wako, lea, elekeza, fundisha, kumbusha, na mwisho wa siku hivyo unavyovielekeza vitafikia hatua ambayo vitazaa matunda. Tuangalie neno la Mungu linavyosema katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari ule wa 2, anasema lihubiri neno, uwe tayari, samahani. Timotheo wa pili 4:2, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufahao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Tunaona wazi hapa kwamba swala la kukaripia na kukemea sio dhambi, ni wajibu. Unapokemea ni kwa lengo la kumfundisha mtu, ni kwa lengo la kumrekebisha mtu. Kwa hiyo kwenye utumishi tulionao wa mama, usiogope kukaripia, usiogope kumkemea mtu. Tena linatuambia katika uvumilivu wote. Kwa nini katika uvumilivu? Maana yake ni kwamba kuna mashambulizi sometimes. Unaweza kukutana na unamkemea mwingine, anakuona wewe ni mbaya, unamkemea na kuona kama vile unamuingilia kwenye maisha yake. Lakini anasema tukemee kwa uvumilivu wote na mafundisho. Tukishakemea tufundishe, tuelekeze, Ile ambayo ni sahihi kufanya, kile ambacho mtu anatakiwa kukifanya tumuelekeze. Kwa hiyo katika kufundisha, katika kukemea, usipokuwa mvumilivu unaweza kukata tamaa ukaona mbona nikikemea watu wananichukia? Mbona nikikemea watu hawanipendi? Wewe usiogope kutokupendwa, ni kwa muda tu. Kwa sababu tukiangalia sio kwamba wewe ni wa kwanza. Hebu tuangalie kwamba hata Yesu mwenyewe alipokemea, alimkemea Paulo. Kwa hiyo ndio tunaona mfano wa kwanza kabisa mtu aliyekemea kwenye Biblia, tunamwona Yesu alikemea. Kwa hiyo alimkemea Paulo alipoona kwamba hajafanya vizuri, alimkemea. Swala la kukemea sio dhambi, isipokuwa kutokukemea ndio dhambi. Unapoona mtu anapotea, mtu anaharibikiwa, alafu usipomkemea manake unakosea. Huyo mtu akipotea, Biblia inasema utaulizwa damu yake mikononi mwako. Unapoona mtu anafanya vibaya, alafu ukaogopa kumkemea kwa sababu unaogopa labda atakuchukia, unakosea. Lakini kukemea ni ruksa. Na Yesu mwenyewe alimkemea Petro kwa sababu alikuwa anakataa Yesu asife na kuzuia ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu mwenye safari ya kwenda mbinguni akikemewa ni lazima asikasirike. Kwa hiyo mama unayenitazama, mtumishi wa Mungu, kemea kwa sababu ni wajibu wetu kuelekezana, kurekebishana ili watu waweze kutembea vizuri katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Lakini pia tukiangalia katika ile Marko 8:33 anasema akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba Yesu akaongea maneno magumu. Unajua, kuambiwa rudi nyuma yangu Shetani haikuwa jambo jepesi. Tunaona ule ukali wa maneno ambao Yesu aliufanya kwa Petro, kwa sababu alikuwa anaona kwamba alikuwa anatamani Yesu asiuawe. Maana ilifika mahali Petro akaamua kuchukua upanga alipoona wale watu wamekuja kumshika Yesu, akachukua upanga akaamua kukata masikio. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kumtetea Yesu akifikiri kwamba anazuia, lakini sasa Yesu hakufurahi kwa sababu alikuwa anazuia ile safari yake. Yesu alikuwa lazima afe ili sisi tuokolewe, mimi na wewe leo tuwe tumepona. Kwa hiyo alipoona anamzuia, akamwambia, wewe uyawazi yaliyo ya Mungu, rudi nyuma yangu Shetani. Aliongea maneno makali. Sasa inawezekana wakati mwingine unapoongea, unapokemea kutokana na jambo lenyewe, inategemea jambo lenyewe nalo ni jambo gani mtu analolifanya. Unapomkemea unaweza kuongea maneno mengine makali ili mtu ajue kwamba anachokifanya sio cha kawaida. Kwa hiyo usiogope kukemea. Mwanamke mcha Mungu ni muombaji. Maombi ndiyo silaha pekee tuliyoambiwa tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba. Maombi ni silaha kubwa tulionayo sisi ambao tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo kwa mwanamke ambaye ni mcha Mungu lazima awe muombaji. Swala la kuomba sio hiari, swala la kuomba sio la mjadala, maana hiyo ndio silaha yako kubwa. Na Mungu ametuambia katika neno lake katika Wafilipi 4:6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo ili tuweze kupeleka haja zetu kwa Mungu lazima tuwe na muda wa kuomba. Na amesema haja zetu zijulikane na Mungu na sio watu. Inawezekana umezoea kupeleka haja zako kwa watu. Unapeleka mambo yako kwa watu ili wakusaidie. Lakini neno linatuambia haja zetu zijulikane na Mungu na sio wanadamu. Kwa hiyo lazima uwe na muda wa kupiga magoti mbele za Mungu ili uweze kupeleka hoja yako, kuweze kupeleka mahitaji yako. Jambo gani ambalo linakusibu mama? Yamkini ni watoto, yamkini kazi ya Mungu, yamkini ni taifa. Wewe usihangaike. Amesema piga goti, mweleze haja zako, mweleze mahitaji yako, na yeye atakupatia. Kwa hiyo ndio njia pekee ya kuongea na Mungu, ndio njia pekee ya kupata mahitaji yetu ni kuzungumza na yeye. Kwa hiyo lazima huyu mama awe muombaji. Inawezekana kuna mambo ambayo unayaangalia kwenye maisha yako na au katika utumishi wako, unaona hayaendi, yamekuwa magumu. Mungu ametuambia tumuite, atatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyoyajua. Ametupa kibali cha kumuita. Kwa hiyo yale unaona kwamba ni magumu yaelewi. Inawezekana labda ni mpenzi wako huyo mchungaji, labda kuna mambo unaona anavyoyafanya huyaelewi, wala huhitaji kugombana naye, wala huhitaji kuweka vikao. Wewe piga magoti, sema na Mungu.
Na Mungu atamtengeneza mpenzi wako. Mungu atambadilisha mume wako. Utafika mahali pa kumfurahia Mungu, kwa sababu Mungu unapomuita anaitika na yeye atajibu maombi yako. Nataka nikwambie, kazi tunayoifanya ya kuwasaidia watumishi wa Mungu sio kazi nyepesi. Kwa hiyo ukiifanya kwa nguvu za ugali, ukiifanya kwa hali ya kuangalia akili yako, utachoka. Hii ni vita, na vita hii tunayopambana naye ni adui shetani. Kwa hiyo njia pekee ya kumshinda ni maombi pekee yake. Tusome neno la Mungu katika Mathayo 17:21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna mambo mengine ni magumu, hayawezi kuondoka, hayawezi kushinda mpaka ufunge na kuomba. Kwa hiyo kufunga na kuomba, mtumishi wa Mungu, sio jambo la kujadili. Unapoona yamekuwa magumu sana, yamkini wakati mwingine umeongea na wazee wa kanisa, labda umeongea na wanadamu wakusaidie, labda viongozi wa kanisa, imeshindikana. Kwa Mungu linawezekana. Kwa Mungu linawezekana. Funga na kuomba, Mungu atabadilisha historia yako. Tuangalie mfano wa Malkia Esther. Pamoja na umalikia wake na vyakula vilivyokuwa ikulu, vya kifalme, lakini alipoona mambo ni magumu aliamua kufunga. Mwenzangu, wewe unakula tu ugali na maharage, ugali na kisamvu, unakataa kufunga kweli? Tunaona Malkia alikuwa na vyakula vizuri vitamu, lakini akaviacha kwa ajili ya nini? Kuleta ukombozi wa taifa lake, kwa maana ndugu zake walikuwa wauawe. Yeye akaona hapana, chakula kikae pembeni, nitafunga siku 3 kavu, usiku na mchana, wala sio tu hata ya kula ugali jioni, usiku na mchana, ili aweze kulikomboa taifa lake. Hebu tuangalie katika ile Esther 4:16, anasema uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mfunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Oh, tunaona hapa kulikuwa kuna hatari kwamba ilibidi afunge kwa sababu ilikuwa huwezi kwenda kwa mfalme bila kuitwa. Na tukumbuke kwamba hapa Esther alipata taarifa kutoka kwa mjomba wake kwamba Wayahudi wanaenda kuangamizwa. Kwa hiyo akapelekewa taarifa kwamba afunge, aende kwa mfalme. Akamwambia mjomba wake, siwezi kwenda kwa mfalme kama hajaniita. Alipoona Mordekai mjomba wake akamwambia Esther, inawezekana umekuja kwa mfalme ili iwe sababu ya sisi tupone kipindi kama hiki. Kwa hiyo usipoingia kwa mfalme ukamweleza kuhusu habari ya sisi kuangamizwa kwetu, Mungu atainua usaidizi mahali pengine, lakini wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia. Kwa hiyo tunaona kwamba Esther alikuwa kwenye kipindi ambacho ni kigumu sana, kipindi cha hatari, kwamba hata yeye kwamba pengine asingeingia kwa mfalme, maana alikuwa ameshikiwa bango, ameshikiwa panga hapa na mjomba wake, kwamba aingie kwa mfalme. Akasema jamani, kuingia kwa mfalme sio utaratibu kama hujaitwa. Na kila mtu anafahamu, alikuwa kwenye ua wa mfalme, alikuwa anajua. Kwa hiyo alipoona mambo yamekuwa magumu akasema basi naomba mfunge nyie wote, mniombee mimi ili niingie kwenye nyumba, niingie kwa mfalme kinyume cha utaratibu. Sasa kama nitaenda kufa huko na nife, kama nikipona na nipone. Kwa hiyo alijitoa ufahamu, akaona hapa hakuna namna. Na Mungu alivyo wa ajabu, alipoona ile nia ya Esther, alipoona ule ujasiri wa Esther, aliingia kwa mfalme na mfalme akamridhia. Kwa hiyo wewe mama unaniangalia, kuna mambo mengine ambayo ni magumu, usiende tu kwa kawaida. Hebu nenda ukichukua hatua ya kujidhili mwenyewe. Nenda tafakari kwanza. Tafakari kwanza. Haya mambo ninayoyaona namna hii hayawezekani. Tunaona Esther alipoamua kuingia kwa mfalme akufa, alipona na alipona yeye na ndugu zake. Kwa sababu athari nyingine aliyokuwa nayo Esther ni kwamba asingeenda kina Mordekai wangemuua. Ndio maana akasema wewe kama utakataa kwenda, sisi wengine Mungu atainua usaidizi, lakini wewe na nyumba yako utakufa. Kwa hiyo tunaona kwamba unaposimama mama, unaposimama, ukombozi hauwi tu kwa ajili yako mwenyewe, lakini kwa ajili ya nyumba yako na ndugu zako. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kufunga na kuomba, Unaleta uponyaji si kwa ajili yako mwenyewe, sio tu kwa ajili ya nyumba yako, lakini hata ndugu zako uliozaliwa pamoja nao, hata ukoo wako unaponyeka. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kufunga na kuomba. Unapoona mambo yamekuwa magumu, funga na kuomba. Labda ni pale kanisani, funga na kuomba ili Mungu aingilie kati na utaona uponyaji ukitokea. Pointi nyingine tunaona kwamba mtu ambaye ni mcha Mungu, cha kwanza kabisa anakuwa ni mtu ambaye ana msamaha. Ni mtu ambaye anasamehe wengine. Kwa sababu katika utumishi tunaofanya una makwazo mengi, una maumivu mengi. Sasa ni lazima ujifunze kusamehe wale wanaokuudhi, na sio mpaka wakuombe msamaha. Kwa sababu usiposamehe itakufanya uumie, itasababisha maumivu kwenye moyo wako. Na unapokuwa na maumivu inaingiza uchungu, inaingiza hali ya kuchoka, unashindwa kuomba, unashindwa kusoma neno la Mungu, unakosa furaha, unakosa amani, unakuwa mtu aliyejaa manunguniko. Kwa hiyo tunaona lazima uwe na msamaha. Msamaha huu usingoje mtu aje kuomba msamaha mama. Wewe msamehe tu ili wewe mwenyewe uweze kuwa salama. Unaposamehe wengine ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe, wala sio kwa ajili ya wale wanaokukosea. Wasamehe ili uendelee kuwa na nguvu ya Mungu. Wasamehe ili uendelee kuwapenda, maana usipowapenda utashindwa kuwahudumia. Wasamehe ili uweze kuwavuta, uweze kuwaondoa kwenye maangamizo yao. Kwa hiyo tunaona kwamba msamaha una nguvu. Msamaha una nguvu kubwa. Unaweza kuvunja vifungo, unaweza kuondoa uadui wa kila namna. Unaposamehe uadui unakuwa haupo, hakuna manunguniko, hakuna machungu. Na kwa namna hiyo ya kusamehe, basi unajiponya na magonjwa ambayo yanasababishwa na uchungu. Unajiponya na vidonda vya tumbo, unajiponya na kisukari, unajiponya na presha. Kwa hiyo ni kwa sababu pia ya usalama wako mwenyewe, kwa ajili ya afya ya utumishi wako. Kwa hiyo samehe mtumishi wa Mungu naye niangalia, hata kama yamekuwa magumu kiasi gani. Inawezekana ni mumeo amekukosea, inawezekana ni watoto wako wamekukosea. Popote yoyote aliyekukosea, usiangalie hayo. Wewe samehe ili uwe salama na Mungu atakubariki. Tunaona pia kwamba mtu ambaye ni mcha Mungu, mama huyu ambaye ni mcha Mungu, ni mtu ambaye ana imani, mtu mwenye uhakika. Maana unapomwamini Mungu, unapokuwa na imani, unaamini kile ambacho unakitaka kwa Mungu utakipata. Huna mashaka, una uhakika na kile ambacho unamwambia Mungu, kwa sababu Mungu ametuambia tuombe. Unapoomba unakuwa na imani, hofu inaondoka, mashaka yanaondoka, imani imejaa. Maana mtu mwenye imani Bwana anaweza kuhamisha milima. Akasema hata mngekuwa na imani kiasi cha mbegu ya haradali, unaweza kuhamisha milima, unaweza kuhamisha ukafanya pasipo na njia kukawa na njia. Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ndicho ambacho kinasababisha mambo makubwa yatokee. Unapoamini, unamfanya Mungu na yeye, unamprovoke Mungu, unamfanya Mungu afanye kitu ambacho anasema huyu mtu ananiamini, anaweka na mimi, anaweka na ambacho anakiamini kwangu, kwa hiyo lazima atokee. Waebrania 11:1 anasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunaona huyu mtu ambaye ana imani ana matarajio. Huyu mtu ambaye ana imani hana matarajio ya kupokea kitu kile ambacho amekiomba kwa Mungu. Kwa hiyo hakatishwi tamaa. Yaani tena anapokea mambo kwa ukubwa wake, kwa sababu kile alichokiomba kwa Mungu hana matarajio ya kukipokea kitu kikubwa sana kwa Mungu wake. Na hiki kitu mimi nimekiona, unapokuwa na matarajio mtu hakuambii kitu chochote. Nikupe ushuhuda wangu. Nilimwomba Mungu anipe watoto wa kike na wa kiume. Nilipozaa mtoto wa kwanza alikuwa wa kiume, wa pili nikatamani awe wa kike. Lakini sasa ikawa sasa inakuja kitu kingine kinaniambia wewe. Nikaanza kusema mtoto wangu niliye naye ni wa kike, nikiwa na mimba nasema mtoto wangu ni wa kike. Lakini kuna saa kitu kinanihubiria, ibilisi ananihubiria huko kwenye akili yangu kwamba hivyo unatangaza kwamba ni wa kike, asipokuwa kike itakuwaje? Na wewe umeshasema kwa watu. Kwa hiyo nikawa nashinda kitu, nikasema Bwana, mimi ninachojua Mungu wangu naye muamini atanipa mtoto wa kike. Kwa hiyo nikawa inanijengea ile hali ya kujiamini, ile hali ya kupingana ile sauti ninazozisikia zingine. Kwa hiyo nikatarajia kwamba nitapata mtoto wa kike kwa sababu nimeamini kwa Mungu. Na kweli Mungu akanipa mtoto wangu wa pili akawa wa kike. Na ikawa utaratibu huo kaendelea hivyo.
Kwamba kwa sababu nilikuwa nimeshamuomba Mungu, watatu akawa wa kike, wa kiume, na wanne akaja akawa wa kike, kama ambavyo nilikuwa nimeomba watoto wawili, wanne wa kike na wa kiume, Mungu akawa amenipatia. Kwa hiyo inawezekana unapokuwa na imani hakuna anaweza kukuzuia, na ukishaamini Mungu anakupa ili yeye asitukanwe. Kwa hiyo usiohofu wewe ambaye yamkini ulikuwa na yumba na unasema unampenda Mungu, wewe ni mwanamke ambaye ni mcha Mungu, imani ni kitu cha msingi kwenye maisha yako. Kipengele kingine tunakiona kwamba mwanamke ambaye ni mcha Mungu ana upendo. Upendo ni kumpenda mtu kama alivyo, sio unampenda mtu ambaye anakupenda. Hiyo sio maana ya upendo. Kwa maana ukimpenda mtu anayekupenda, haujapenda bado. Unatakiwa unampenda mtu ambaye hapendeki mpaka upendo unahamia kwake. Ule upendo unapenya. Na kwa sababu tunasema Mungu ni pendo, Mungu ndo tunajifunza kwake kwenye kupenda. Alitupenda wakati sisi tukiwa wenye dhambi, wakati tukiwa wachafu, hatutamaniki. Na ule upendo wake wa kutupenda jinsi tulivyokuwa, ndio uliotufanya sasa leo tumebadilika. Ule upendo umeingia kwetu na sisi tumefika hatua ya kumpenda Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwa Mungu kwamba upendo ni kwamba unampenda mtu ambaye kiukweli havutii, kiukweli hapendezi. Yaani huna sababu yote ya kumpenda. Yaani kama ukitaka, kwa sababu wewe ukitaka kumpenda mtu ambaye anakupenda labda kwa sababu amekununulia labda gauni, amekununulia shati, la kwa sababu amekununulia soda. Yaani huo sio upendo, ni kwamba mnalipana. Yaani hiyo mnalipana. Sio upendo. Upendo unampenda mtu ambaye kiukweli yani yuko mbaya, hafurahishi kwa lolote. Lakini ile hali ya kupenda, ule upendo una nguvu, unapenya mle ndani mpaka unahamisha ule ubaya wa ule mtu. Unambadilisha yule mtu, anabadilika, anasema kwa kweli huyu mtu amenipenda. Unawapenda wale watu ambao wanakung'onga, wanaokudharau, wanaokusengenya. Watu ambao wanakuchukia, unatakiwa unawapenda mpaka wanasema kwa kweli huyu mama ana upendo. Kwa nini? Nilikuwa mimi namchukia lakini yeye amenipenda. Nilikuwa mimi simpendi lakini ananipenda. Kwa hiyo unakuta hiyo hali ndio ambayo inaonyesha ile nguvu ya upendo. Kwa nataka nikwambie mama ambaye unaniangalia, unasema mimi hawa siwapendi kwa sababu hawanipendi. Hapana. Yaani huo sio upendo, sio, ni kinyume. Upendo unampenda mtu ambaye hakupendi, ambaye hapendeki, havutii kwa lolote. Lakini jinsi unavyompenda mpaka unakuta unafika mwisho wa siku unakuta na yeye ule upendo umembadilisha, umeondoa ule ubaya aliokuwa nao, na mwisho wa siku anaponyeka, anaokoka. Anasema nampenda Mungu, hakuangalia uovu wangu, hakuangalia makosa yangu, amenipenda nilivyo. Na unashangaa huyo mtu wa namna hiyo anakuwa mnyenyekevu, anaanza kulia, anasema jamani, nilikuwa mbaya mimi. Hujawahi kuona watu wa namna hiyo? Nilikuwa mbaya, lakini Mungu amenipenda. Kwa hiyo mwisho wa siku ananyenyekea, anapondeka, anageuka. Kwa hiyo wapende wale ambao unaona wanakuzunguka, wasiokupenda, wanaokuwazia mabaya, wanaokunenea mabaya, wanaokung'onga, wanaoona mama mwenyewe huyu hata hana upako. Yaani hata wao usiwaangalie, wasamee bure, wapende mpaka wapendeke. Hiyo ndio maana ya upendo. Kwa hiyo mwanamke mcha Mungu lazima awe na upendo, pasipo kuangalia wabaya, pasipo kuangalia ubaya wa watu. Mungu ametuletea watu jinsi walivyo, tuwasaidie, tuwapende. Kwa namna hiyo tunavyowapenda, tunakuta tunawasaidia. Kama neno la Mungu linavyotuambia katika Wakorinto wa kwanza 13 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 7, anasema upendo uvumilia, ufadhili, upendo au usudu, upendo au takabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Kwa hiyo tunaona kwamba upendo unavumilia. Oh, kwa nini kuna kuvumilia? Kwa sababu kuna mabaya. Ndio maana nikakwambia upendo sio kwa sababu ya watu wanaokupenda. Kwa hiyo tunaona upendo tayari unavumilia. Upendo unafadhili. Yaani uangalie mtu amekufanyia nini, unamfadhili the way alivyo. Wewe una maana unamfanyia vizuri. Lakini huo upendo pia haukosi kuwa na adabu. Yaani huwezi uka misbehave kwa sababu labda mtu amekufanyia vibaya. Hapana, bado unakuwa na adabu. Unapokuwa na upendo unakuwa na adabu. Lakini pia anasema huu upendo hautafuti mambo yake. Haumpendi mtu kwa sababu kuna kitu unachokitafuta kwake. Hapana, unampenda kwa sababu anatakiwa kupendwa. Utafuti kitu kwa huyo mtu. Lakini pia ni kwamba anasema upendo hauoni uchungu. Yaani hata mtu akufanyie, hata akupige, usikii uchungu kwa sababu unajua huyu tu hajaelewa. Ndio maana anafanya anayoyafanya. Kwa hiyo huoni uchungu.
Lakini pia hata amekufanyia hayo yote, bado upendo hauhesabu hayo mabaya. Unaona upendo ulivyo? Upendo ulivyo na yani ni mpana kuliko ambavyo tunaelewa. Kwa sababu tumezoea kufanya ambavyo tumezoea kulipa uzuri kwa uzuri. Unasema huyu mtu ananipenda, mimi nitampenda. Hiyo sio ya Mungu hiyo. Hili ndio neno la Mungu linatuambia kwamba hata amekufanyia mambo ya namna gani, uyahesabu. Na ndipo sasa unapoweza kuushinda ubaya, kwa sababu unapopenda ule ubaya ule ubaya unakufa wenyewe, una suffocate. Haleluya. Lakini anasema pia upendo haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli. Upendo unachoangalia, unaangalia tu kweli. Kwamba kweli neno la Mungu linatuambia tupendane, tuwapende watu. Lakini unakuwa sasa unakuwa mtu ambaye ni mvumilivu. Unaamini kuna siku moja ambapo huyu mtu atabadilika. Unaamini kwamba kuna siku moja huyu mtu atabadilika. Kwa hiyo tunaona kwamba upendo una kina kirefu. Upendo una mapana kuliko ambavyo tunafikiria. Kwa hiyo mpende. Inawezekana ni mtoto wako labda amefika mahali amekuwa changudoa, mtoto wako labda amefika mahali amekuwa mvuta bangi, amekuwa mlevi. Vyovyote ilivyo, unavyompenda na kumjali inasababisha ule uharibifu unaondoka. Ule upendo unapoingia unakuwa sumu ya kuua ule ubaya. Ubaya unasuffocate, unakufa wenyewe. Na mwisho wa siku upendo unachukua nafasi yake. Haleluya. Lakini sio hivyo tu, katika Wakorintho tunaona pia katika Petro wa kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 8 anasema zaidi ya yote iwe na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo ustiri wingi wa dhambi. Tuwe na juhudi nyingi katika kupendana. Tunahitaji juhudi katika hili eneo. Inawezekana unafanya lakini sio kwa juhudi. Juhudi maana yake ni nini? Fanya kwa nguvu. Jitume katika kufanya hilo. Hata kama wewe uone kama una kitu unachokipata sasa hivi, hebu fanya kwa nguvu, fanya kwa juhudi, fanya kwa kujituma, utaona itazaa matunda yake. Tunaona mwanamke mcha Mungu ana sifa rukuki kede kede. Kwa hiyo na wewe mama mtumishi ambaye unaniangalia, mama mchungaji, hebu jitwalie sifa hizi, hebu zitafute hizi sifa. Sio nyepesi, lakini ukiwa nazo unafanya kazi inakuwa nyepesi. Unaweza kuzaa matunda kwa namna ambayo ni ya kipekee kabisa. Unaweza kuwavuna wenye dhambi kwa wingi. Unaweza kuwasaidia watu ambao walikuwa wameshindikana na mwisho wa siku wakamtukuza Mungu. Lakini sio hivyo tu, unafanya hata kanisa liongezeke na kazi ya mume wako inakuwa nyepesi. Kwa hiyo nataka nikuambie, kazi yako ina malipo. Usiangalie ugumu ule unaopita nao, usiangalie ni wangapi ambao wanakudhihaki, wasiokuheshimu, wapende. Hebu wasaidie, na mwisho wa siku utaona Mungu akitukuzwa katika maisha yako. Utaona watu wakija kutoa ushuhuda na kusema, mama ulinisaidia, nisamehe, siku ile nilikufanyia hivi, naomba unisamehe, na mwisho wa siku hata wewe utamtukuza Mungu. Nataka nikuombee, najua jambo hili sio jepesi, lakini neema ya Mungu inatosha. Hebu tuombe. Baba wa utukufu, Mungu wa uweza, asante kwa sababu unatupenda, unatujali. Nimeongea na mama mtumishi ambaye ananiangalia na mwingine hata ambaye sio mama mtumishi, lakini haya niliyoongea yamemgusa. Naomba neema yako Kristo kapate kuwa pamoja nao. Kila aliyesikia neno hili, kila aliyesikia ujumbe huu, ukamsaidie pale ambapo anaona ni pagumu. Naomba neema yako ikapate kuwa pamoja nao, kwa maana neema yako inafanya mambo kuwa mepesi. Neema yako inatosha. Neema yako inatustahilisha ambao hata tustahili, e Bwana. Ukamsaidia huyu mama anayeniangalia, ukamsaidia huyu baba anayenitazama kwenye kipindi hiki, ukaweze kumpa neema ya kuweza kuyafanya yale ambayo nimeyazungumza mahali hapa. Akaweze kuwa mtu ambaye ni mkarimu, akaweze kuwa muombaji, akaweze kuwa mtu ambaye ana upendo. Bwana, naomba ukasimame, ukaonekane juu ya familia hizi, juu ya watu hawa, ili jina lako likazidi kutukuzwa na kuinuliwa katika maisha yao, kwa ajili ya heshima ya jina lako. Naomba hivi na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Mwanamke Mcha Mungu. Mungu akubariki sana. Naamini kuna kitu umejifunza. Wiki ijayo tuonane tena. Nitakuletea kipindi cha mwanamke msikilizaji, mwanamke mwenye uwezo wa kusikiliza. Usikose, na Mungu akubariki.